Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, mbali ya kuwapongeza, vile vile amewataka basi kuendelea na juhudi hizo za kuendelea kuvutia wawekezaji zaidi na kutangaza nchi hii katika mambo mazuri na kuipigania nchi hii iendelee kuongeza watalii pamoja na wawekezaji, kwa sababu tayari wameshaona jitihada zao ambazo watalii nchini wameongezeka pamoja na wawekezaji. Vile vile nchi washirika wameweza kutoa misaada pamoja na mikopo rahisi kwa ajili ya maendeleo hapa nchini.
Kikao hiki maalumu ni muhimu kwani pamoja na kutupa nafasi ya kukutana na kufahamiana vizuri zaidi, kitatuwezesha kuzungumza na kujadiliana kwa kina namna bora zaidi ya kutekeleza majukumu yetu na kuiwakilisha nchi yetu nchi za nje. Serikali imewaamini na kuamua kutumia rasilimali adhimu za nchi kuwatuma mkatuwakilishe nje. Ninyi ndio macho, masikio na midomo yetu huko. Tafsiri yake ni kwamba mna wajibu wa kutumia uwepo wenu nje kulinda na kutetea maslahi ya taifa letu pamoja na kuainisha fursa mbalimbali ambazo kama nchi tunaweza kunufaika nazo.
Na kwa upande wao wameahidi basi juhudi hizo na jitihada hizo wataziimarisha ili kuhakikisha kwamba nchi hii inaenda kufikia ile azma ya uchumi wa kati na mwaka 2025 vile vile na kuwa na uchumi wa viwanda. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.